Karibu, naitwa Johaness John. Na leo tunayo mada ambayo inachekesha kwa kiasi fulani, lakini pia ni ukweli ambao usiofichika, lazima tuuelewe, tuzungumzie, kwa sababu mficha maradhi kifo humuumbua. Kwa hiyo bora tuweke wazi ili tusije tukalaumiana baadaye. Mada ya leo inazungumza kwamba ni namna 7 ya kuweza kuwatambua wanawake wanaopenda zinaa kuliko hata kula chakula. Yaani wao zinaa kwao ndo wanaona ni kama tiketi ya maisha yao, ni tiketi ya kitu ambacho kimewaleta hapa duniani. Wanaona ndo kitu pekee ambacho watakifurahia zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Lakini kwa mwanamke kutoa penzi au kufanya tendo kabla ya wakati maalum kwa mtu maalum na sehemu maalum, hiyo ni kitu ambacho ni hatari, kwa sababu kuna madhara makubwa utayapata kama ugonjwa, kama stress, kama kujichosha muonekano na kuharibu maisha yako. Lakini tuachane na hizo negative impacts. Tuje tuangalie sasa ni ishara gani au namna gani ya kuweza kuwatambua wanawake ambao huwa wanapenda zinaa sana kuliko hata kula chakula. Namna ya kwanza kabisa ya kuwatambua wanawake wa sampuli hii ni angalia mavazi yao. Unapomwona mwanamke anavaa mavazi fulani ya mitego, anavaa mavazi fulani yanaacha viungo vyake vinaonekana, yanavaa mavazi fulani ambayo yanaonesha yale maumbile, jua huyu kweli hayupo kwa ajili ya kutengeneza na kuthamini maisha ya watu wengine, bali yupo kwa ajili ya kuwavuta wanaume fulani ili aruhusu tendo, ili aidha ajipatie maslahi binafsi, ajipatie appreciation nyingine, ajitape kwamba nishawahi kufanya huu, kutembea na huu. Sasa hivyo vitu vyote ni hatari kwa sababu vinakushusha heshima yako kama mwanamke. Lakini jambo la pili ambalo lazima uliangalie ni ukiwaona wanawake ambao macho yao huwa utaweza kugundua ni wanawake ambao macho kwanza yanakuwa ni yenye kulegea na ni yenye mitego. Ukishamwangalia tu mwanamke, akikuangalia tu unaona kama ni ishara ya kukuita, alafu macho amelilegeza kama vile kuna jambo kama butwa fulani imempiga ambayo ni hatari. Sasa hii jua ni hatari na analenga kufanya zinaa na wewe. Kwa hiyo kama hutaki hicho kitu, bora kimbia mara moja, kwa sababu atakuingiza kwenye matatizo makubwa. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiangalie kwa mwanamke ili umgundue kwamba mwanamke huyu anapenda zinaa zaidi ya chakula, angalia tembea yake. Wanawake ambao huwa wanapenda zinaa sana, kuna namna ya utembeaji wao ambao wanajiachia viungo vyao, wanaachia baadhi ya viungo ambavyo vinaonyesha ishara fulani ya kuwa na mitego mitego. Yaani kama ni maeneo yao baadhi ambayo wanayaachia, kwa hiyo wanajifanya kama wao sasa dunia wameiteka, dunia wanaiongoza, wanaitawala. Kumbe ni kitu ambacho hata kile unachojifanya unatawala dunia ni kitu ambacho kinaenda kukuletea matatizo, ni kitu ambacho unakivuta kwako, lakini kitaleta sintofahamu kwenye heshima yako, maisha yako na mtazamo wa jamii kwako wewe. Kwa hiyo bora uliangalia hilo jambo. Lakini jambo la nne ambalo utamgundua mwanamke huyu kweli yeye anapenda zinaa zaidi hata ya chakula, angalia maongezi yake. Maongezi yake sana sana ni utani unaohusisha masuala ya mapenzi, mahusiano, uchafu na maneno machafu kuhusu tendo la ndoa. Ukishamuona mwanamke, hata kama ni mke wa mtu, hata kama ni msichana tu, au hata kama ni mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano mwanzo mwanzo, lakini amekuja na spidi ya hivyo vitu na hamjazoeana vizuri, jua huyo hajaja kwa nia njema, bali yeye anachokihitaji ni zinaa, na basi maisha yake aona amefurahi. Hata kama ukimuoa wewe utashangaa umemuoa, umemweka ndani, lakini kutoka nje kuchepuka na kufanya mambo hayo na watu wengine litakuwa ni jambo la kawaida ambalo litatesa maisha yako kwenye mahusiano yako hayo. Lakini angalia jambo la tano, ni lazima uangalie company ya marafiki zake.
Marafiki zake ni marafiki gani? Wana adabu gani? Wana tabia gani? Wanaishiishije? Unajua ndege wanaofanana siku zote huwa wanaruka kwa pamoja. Kwa hiyo ukishamuona mwanamke fulani, oh my God, ana rafiki huyu, rafiki wote ni vicheche, wote hawaeleweki, wote ni wa mitego mitego kila mahali, mtaa mzima unawaongelea. Jua huyo sasa ni hatari na atatesa maisha yako baya. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwenye mahusiano bora, kimbia mara moja, usithubutu kumchukua huyo. Lakini jambo la sita ambalo lazima uliangalia ni msimamo wake. Mwanamke ambaye ana msimamo, huwezi ukamtongoza siku moja alafu akasema ndio. Ukiona mwanamke amekubali umemtongoza, hata kama una sound kutoka wapi, sio Amerika, Japani, Russia au mbinguni, ukaja ukamsound siku moja tu na akakubali kufanya jambo, jua huyo ni hatari, kwa sababu yeye nia, yani kukuona tu alikuwa yeye nia ni kiu ya kufanya, ila hakukupenda wala hakuwa na mawazo ya kukupenda wala kuingia na mahusiano na wewe. Na huyo ukilazimisha utashangaa ndani ya siku ngapi anakublock, hataki kabisa mahusiano na wewe. Kwa hiyo wanapotokea wa vile kwenye mahusiano yako wewe kama mwanaume, usianze kusumbuka kusema oh my God, nilimpenda sana. Jua huyo alihitaji kitu na alichokihitaji ameshakipata, bora kila mmoja aendelee na maisha yake. Lakini jambo la saba la kuzingatia ili uweze kumtambua mwanamke ambaye anapenda sana kufanya tendo kuliko hata kula chakula, angalia tabia zao. Tabia zao zinakuwaga zinatishia sana. Unashangaa ni mtu ambaye anajirahisisha kuliko kawaida. Yaani anaambiwa neno, yeye anaongeza zaidi. Anaambiwa labda kaa chini, yeye anataka hadi alale. Sasa hiyo ni hatari. Angalia jinsi huwa anavyopenda kupokea. Yaani kama ishu ya kutolewa kitu, labda unataka umtoe out, yeye anasema oh, mimi hapa twende. Anahitaji oh, yani unashangaa umeenda kama ni sehemu anahitaji, yani ahudumiwe 100%, na unashangaa mpo umetoka kidogo, yeye ni kupigia simu, oh, niungie vocha, ninunulie nini, sijui chakula, sijui ninunulie mshikaki, yani kila chochote kile anakuwa anahitaji. Kwa sababu mwanamke ukiona yuko hivyo anayetaka kuombaomba, kutaka kupokea kila wakati, kwa yeye yuko tayari bora atumie hata viungo vyake ili mradi tu apate kile anachokihitaji. Na mwanamke huyo ni hatari sana. Lakini pia unaweza uangalie tamaa kwenye maisha yake. Ni mwanamke ambaye anapenda vitu classic hata kama hana uwezo, anapenda awe na simu kali hata kama yupo kwenye familia maskini au hana uwezo, hana kazi, hana chochote anakifanya. Kwa hiyo yeye ukimwona wa vile ana tamaa sana na vitu vya ghali vya hali ya juu, lakini sasa ukipima uwezo wake, kazi anayoifanya inawezekana hana, au kazi anayoifanya haimlipi vizuri, kwa yuko tayari afanye zinaa kama njia ya kujipatia kipato, kujipatia yale mahitaji yake. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu itashusha thamani yako kama mwanamke, itashusha heshima yako, na pia yawezekana ikutengenezee magonjwa ambayo utajuta maisha yako yote. Mimi napenda kwamba hizi indicators, hizi ishara tuweze kuzigundua sisi wanaume na wanawake pia. Kama walikuwa na vitabia tabia vya hivi, basi waviache ili tuweze kutengeneza heshima kama wanawake, lakini pia na sisi wanaume tuweze kuepukana na kuingia kwenye mahusiano ambayo yatatuacha na majonzi na masikitiko makubwa. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.